Pia mwanaume anaripiwagwa jela man. Kufungwa ile mwaka moja at least kule jela, kule kwa wafungwa ni at least, kwa sababu sasa wewe ni wagava, huku ni kama mko raia, lakini bado nyinyi ni mahabusu kwa sababu mko chini ya sheria bado. Sasa kule ndani kwa wale wafungwa sasa bado nako ndo kuna story bado juu, bado kule ndani nako ilikuwa unatongozwa kama bibi, unatongozwa kama msichana, unaona. Sio ikakuwa kwamba wale ambaye ni wafungwa, kuna wale wanakarangiwa chakula ambayo iko na top layer. So wewe ukiwa na tamaa utamani kukula ile chakula, unakuja unatongozwa, unapewa ile chakula usiku, na yeye ule jamaa anakuja anakuambia, we si nilikushughulikia ukakula chakula mzuri, kwa hiyo pia mimi nipatie. Itabidi umempatia, na usipompatia wanakuja kama 10 hiyo usiku, na ni marida wale wa ile na ni vile wale viranja wa ile rumu huko, wanakushika wanakupiga wanakupiga mpaka wanakurape. Cha ajabu ukitaka kujua, pia mwanaume anaripiwagwa jela man. So ilikuwa inabidi kwamba mimi naosha mama yangu juu alikuwa hawezi kujitembeza, inabidi unambeba unamwekelea chini, ama unambeba unamwekelea kwa matandiko. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Isaiah Simon Mwangi.
Ni mwasi.
Ni mwasi. Nimezaliwa katika mtaa moja pale Nairobi inaitwa Korogocho.
Aya, umetoka Koch?
Ya, nimetoka pale Koch. So ile mtaa ndio nilijipata nimezaliwa pale. Wazazi wangu wote wawili niliwapata walikuwa hai. Sikakuwa kwamba katika ile mazingira mimi nimewapata wale wazazi, ilikuwa ni mazingira ya kulala tao kama machokora. Mimi na brother yangu na mama yangu tukiwa wadogo, wao madhe hapakuwa na manyumba, wao walikuwa wanatandika magunia na mamattress, not mattress, magunia. So wanalala pale tao kwa mafaranda. Ikafikia kiwango si tukagrow. Wakati tumegrow katika ile maisha, wazazi wetu walikuwa ni Buda alikuwa, mzae alikuwa ni alikuwa madhe alikuwa disability, madhe na yeye alikuwa hana macho moja na mguu moja ilikuwa ni mbovu pia. Sikakuwa kwamba stori zetu pale kugrow ilikuwa ni kwenda kuduru.
Kuduru ni kuombaomba.
Kuduru ni kuomba. So ile kwenda kuomba, mnapata kidogo, mnasaidiwa chakula, mnakuja mnapika, mnakula, mnapika na mikebe. Mnapika na mikebe pale juu hamna hao, hamna nyumba yani, mnapika na mikebe, mnakula, mnatandika maboksi, usiku ikishafika tunalala. So katika ile maisha yetu, wakati mimi nilijijua, nilifika kiwango nikauliza mam na baba kwamba ai, kwani hatunaga kwetu na hatuna mabradha wengine mbele yetu? Mam na baba wakaniambia kwamba ni swali mzuri umeuliza. Ulikuwa na ndugu zako na dada zako, lakini walitangulia, walikufa. Ni nyinyi wawili na huyu brother yako ndio mmebaki. Sikushangaa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, nikajikuta nikakubali ile situation na nikaona kwamba okay, it's okay, kama wazazi wangu ndivyo wamesema kwamba nilikuwa na ndugu na madada lakini walipass. Sasa ikakuwa madhi na baba wamenielezea kwamba watoto wale tulifanikiwa kupata ilikuwa ni watoto 10, na but hawa watoto wengine wote walikuwa wanakufa juu ya hii maisha ya shida, kulala kwa faranda, hiyo baridi, hiyo maisha ikakuwa kwamba ni ngumu wale watoto kusurvive. Kwa bahati mzuri mimi na huyu ndugu yangu ndio tukasurvive. So kwa ile wakati ikafikia kiwango, kuna mahali panaitagwa hiyo Korogocho sasa. Kwa sababu hiyo Korogocho watu wakakuwa wamejenga tu nyumba twa matope. Mama na baba wakaona kwamba juu si tumegrow kiasi, tumefikisha miaka 12. Mimi nilikuwa nimefikisha miaka 12, brother yangu alikuwa mkubwa kidogo. Ndio tukaendelea kukaa pale Korogocho, tukatoka street sasa kwenda kukaa pale Korogocho. Kukaa pale Korogocho ikakuwa kwamba mi naona watoto wengine wanaenda kusoma.
Wanavaa uniform, wanabeba bag. Nikakuwa natamani sana pia mi nisome, lakini ikakuwa kwamba maisha yangu hairuhusu kwa sababu mimi ndio natoka na mam na baba, tunaenda kuduru tupate ile chakula at least. So inaonekana kwamba mimi siwezi nikaenda shule, hawa wazazi watakufa na njaa. Lazima niende tupate chakula. So ikakuwa chance yangu ya mimi kusoma, nikakuwa sina bahati. Hapo hapo ikafikia kiwango, kuna mama alikuwa neighbor hapo hivyo, akatuambia kwamba kuna masista pale Kariobangi North waga wanapatia watu hawajiwezi unga. So ikakuwa kwamba akaniambia kwamba on Tuesday waga ndio wanapewa. Mimi nikabeba mama yangu na baba, kawapeleka kule. Tukafika kule kweli wakapewa tukadi. Tule tukadi ikakuwa kwamba zile kadi ndio zitakuwa ni kama gate pass za wao kuingia, wanapatiwa unga. So wanapewa unga na maharagwe na mafuta. Hiyo inakuwa inawasaidia for the maybe 2 days ama 3 days. So kama imeenda sana ni 4 days ile chakula inawasaidia. Hapo na mimi napata chance ya kwenda kuokota maplastic na napima plus machuma. So tukasurvive hivyo mpaka nikafikia kiwango mimi nikajijua vizuri. Wakati nimejijua, brother yangu akatoroka nyumbani, akaenda kuwa analala town juu alikuwa anavuta gum na kuvuta bangi. Japokuwa hata mimi nilikuwa navuta, but mi sikuwa na hepa home kuacha wazazi juu nilikuwa naona kwamba hawa wazazi nikiwaacha na wajiwezi ni disability wote, itakuwa nimefanya kitu mbaya juu walinizaa ni wazazi wangu tu, unaona. So yeye akahepa pale home, mi nikabaki na wazazi. Katika ile kukaa na wazazi nikaona sasa mimi hawa wazazi wote wawili wacha nijaribu kuwa handle, naenda kuokota hizo maplastiki zangu na nakuja napima, tunapata chakula. So tukipata chakula kwa hiyo time mimi niliona kwamba ni muhimu niangalie wazazi wangu. Na si kuregret kusema kwamba nilizaliwa na hawa wazazi kwa nini, kwa sababu Mungu yeye ndiye alijua ni kwa nini alipanga nikajikuta kwa wale wazazi, japokuwa walikuwa ni disability. Then ikakuwa kwamba kuna dumping site moja kubwa pale Nairobi inajiita Mukuru. Sasa marafiki zangu wengi wakanishawishi wakaniambia kwamba wewe hii tabia kwenda kuokota maembe, sijui mandizi na mawaru unakuja unaleta mnapika, twendage pale Boma Mukuru, kule kuna kujaga chakula, mamikate, masoda ambazo zimetoka Embakasi Airport. Hizo utakuwa unaletea wazazi at least hazina shughuli ya kuwa unapika. Ni kweli nikajituma. Nikajituma nikaanza kuokota hizo, naenda kwa hiyo dumping site, hiyo gari ya kutoka Embakasi inakuja inamwaga ile chakula. Ile chakula, okay, by the way ilikuwa inatoka kwa uwanja wa ndege Kenya Airways pale Embakasi. So kila mtu ni kung'ang'ania, unachukua, unadhora zile machakula unaweka kwa mfuko. Ukifika home ni kuziosha, kila mtu anakula, mnashiba, mnalala. So ikakuwa kwamba hiyo ndio imekuwa pale ni kama chakula yetu ya kila siku. Juu kwenda kuafford chakula ya kununua kwa duka singeweza. Hapo baada ya kukaa kiasi, baba yangu akakuja akagonjeka. Mzee wakati aligonjeka, juu mimi sikuwa na uwezo wote wa kumsaidia mzee, nikaenda kwa Catholic inajiita hapo St John hapo Korogocho hapo. Father akaniandikia barua, kuniandikia barua nipeleke mzee hosi inajiita Nema Hospital pale Kasarani. So nikapeleka mzee wangu ambaye ni baba yangu, kaenda akatibiwa pale, akaangaliwa kifua ndiyo ilikuwa na shida juu ya ile baridi. Baba akapewa dawa, akaendelea kumeza dawa, at least mzee akarecover kidogo. So wakati alirecover mimi na mimi nikaendelea na kazi yangu ya kuokota maplastic. Naokota mchana, naokota mchana, ikifika masaa ile gari ya chakula, naacha mzigo, nimeficha ile mzigo yangu ya maplastic ndio isiibiwe na mwingine, kwa sababu unaweza iweka vibaya, unapata mwingine ameipitia. So wewe unakuwa umefanya kazi yako bure mchana mzima, mwingine na yeye anaangukia kitu rahisi kama ameenda kupima. So inabidi naificha pale, nikishaificha naenda nachukua zile chakula na kama nabeba zikiwa zote.
Naenda kupima, alafu chakula naenda nayo home. So ikafikia kiwango yenyewe nimeona kwamba mama na baba wamefika age ambaye ni wazee. Mam sasa ile ulemavu yake imemlemea, anahitaji kutolewa manguo na kuoshwa. So ilikuwa inabidi kwamba mimi naosha mama yangu juu alikuwa hawezi kujitembeza, inabidi unambeba unamwekelea chini ama unambeba unamwekelea kwa matandiko. So ilikuwa kwamba ni kazi kwangu juu ilikuwa nafikia saa zingine anajisaidia yeye mwenyewe, anajisaidia kwa nguo, kumtoa ile nguo na kumtoa zile nguo mbadilishe mvalishe nguo zingine ni kazi. So nilivumilia nikafanya ile kazi.
Yaani ulikuwa unamtoa mamako nguo?
Ya nilikuwa namtoa ili niweze kumsafisha cause alikuwa anajisaidia ndani ya nguo, unakuta kwamba amejisaidia haja kubwa. So wakati ile amejisaidia haja kubwa juu sikuwa na pesa za kununua diaper ama vitu za kumfunga. So ilikuwa inabidi tu namtoa zile nguo ambazo ako nazo, nampanguza vizuri kitambaa na maji, namvalisha nguo tena vizuri, namfunika blanketi analala. So ikakuwa kwamba ile situation imekuwa ni ngumu kwangu. Nikaona nitafute bibi ambaye ataweza kunisaidia. Kuna madam fulani ambaye alikubali kuishi na mimi, alikuwa hapo hapo tu Korogocho. So ikakuwa kwamba amekubali kuishi na mimi, nikakuwa mimi naenda naokota hizo maplastiki zangu na machakula, ananisaidia, anaosha mam. Mimi nakuta mam na baba wako sawa, wamekula hiyo chakula kidogo ambayo tumetafuta. Bahati mzuri ule dem akakuja akapata ball. Venye alipata ball, enyewe tukasukuma ile maisha mpaka ikafika wakati angeweza kupata mtoto. So ile day alikuwa anapata mtoto, mimi sikukuwa, nilikuwa nimeenda kuchokora. Sasa katika ile kuchokora mimi kurudi nikaambiwa kwamba bibi amebebwa amepelekwa hosi, siku ya kujifungua imefika. Mimi kwenda hosi sasa hata mimi nifuate niende kujua kwamba bibi yangu amejifungua amepata mtoto ama kumeendaje. Nilipata bahati mbaya, bibi yangu amefanywa cesarean na hakupata mtoto, mtoto amededi, ameaga.
Pole.
Asanti. Sio ikakuwa kwamba ile situation mimi yenyewe haikunifurahisha kwa sababu hope yangu ilikuwa labda ningepata mtoto pia mimi, angalau wale wazazi wangu niite jina yao kwa dunia, pia pakuwe pana jina yao ambaye inge exist kwa dunia, cause kwamba hawakuwa na ndugu, hawakuwa na family member yoyote ambaye ningeweza kujivunia kama ndugu. So ikafikia kiwango kwamba pale hosi wife yangu anadaiwa do baada ya kukaa wiki moja baada ile operation. So ilikuwa inabidi akae aponeshe ile kidonda in a few weeks. So ilikuwa it means kwamba ni 2 weeks, alikaa 2 weeks pale hosi. Sasa kukaa 2 weeks pale hosi ikakuwa kwamba wanamdai 30K. 30K mimi sikuwa na pesa. Nikajaribu kuchangisha kwa marafiki na wale majamaa wetu wa karibu. Nikajaribu ile pesa haikuweza kutosha. Kujaribu ile do ikafikia kiwango nimeona kwamba na waste time na yule mtu pale hosi ameshapewa ruhusa. Nikaenda kwa mosque moja pale inaitwa Jamia Mosque. Nikaenda nikawaomba wanisaidie, haikuwezekana. So nilirudi hosi kumwangalia mgonjwa wangu, akaniambia kwamba hapana, hapa saa hii kwa bed tunalala watu watatu na wote si ni wagonjwa, na mmoja anaweza kukukanyaga tumbo ile uzi ikatokana. Mimi nikamwambia je, usijali, kesho Mungu atajalia mimi nitakutoa. Akaniambia kwani umepata pesa wapi? Nikamwambia hapana, usijali, mimi nitakutoa. Baada ya mimi kutoka pale, nilitoka nikaenda nikakaa chini nikajiuliza, huyu mtu nitamtoaje hosi? Kwa bahati nzuri idea ikakuja. Nikaonaje pale ndani hosi watu wanaingia wakiwa wanapigwa stamp. It means kwamba hii stamp ndio gate pass ya kutoka na kuingia. Nikaona hesabu mzuri niende kwa mzee fulani anakuaga tao ama fundi wa kutengeneza hizi mastamp, anitengenezee stamp moja ambayo inaweza ikanisaidia nitoe nani huyu mama, huyu wife yangu hosi. So nikaenda tao nikachongewa ile stamp. Baada ya kuchongewa ile stamp, nikabuy ink. Nikakuja
Na bado ulikuwa bright. Ulikuwa mjanja sana.
Ya. So nikaona kwamba juu hata kama hauna do unaweza tumia akili pia ikakusaidia ukapata kusaidia mtu. Sasa baada ya mimi kwenda pale nikaona kwamba yenyewe huyu hii plan kesho inaweza ikanisaidia. Nikaenda direct mpaka kwa mama yake, nikamwambia mam, kesho naomba mbebe nguo zake na ile nguo inaitagwa dela ile ya hijabu ile ya Waislamu. Akambebea. Kufika hosi, mimi nilimpea ile stamp, nikamwambia fanya hivi, change hizi nguo uko nazo, alafu hii stamp piga kwa mkono. Ukishapiga kwa mkono, ukitoka pale kwa gate kuwa na confidence, na hiyo ndio utaonesha yule watchman pale, itakuruhusu wewe utoke hii hata kushuku. Na ni kweli hivyo ndio alifanya, akapiga stamp akatoka. Venye mimi niliona ametoka, nikasema Mungu asanti, cause mimi nilikuwa nadaiwa 30K na sina. Haya, sister yake na mama yake pia wakatoka na hizo mabesheni, tukakuwa tumesolve. So hiyo story ya hosi ikakuwa kwamba mimi enyewe nimesolve. Haya, tukaendelea hivyo katika maisha, ikakuwa kwamba bibi yangu ananisaidia na mimi namsaidia, kwa sababu yeye anasaidia kunisaidia kwa mama pale, anamuosha na kuwapikia. Mimi natoka naenda narokota maplastiki zangu na zile chakula. Tukakaa almost kama 2 years. Yule mama akarudi tena akapata ball. Venye alipata ball, akajifungua mtoto wa kiume vizuri. Alipojifungua mtoto wa kiume vizuri, ikakuwa sasa maisha yangu imekuwa si mazuri sana, kwa sababu machokora tumekuwa wengi na dumping site sasa imekuwa mpaka watu tunakatana mapanga na kupigana na machupa huko hivyo. Ikakuwa hiyo life ya boma imekuwa si mzuri. Then ikakuwa watu wamejigawa mageng, vikundi tofauti. Kuna mbari ya Githeshe, mbari ya Dhimbu, kuna machizi pale. So hizo ni magroup ambazo zilikuwa kwa ile dumping site. Nikaona mpaka wengine imefikia wameanza kununua mabunduki. Baada ya kununua mabunduki, ile mambo ya kuokota hizi maplastic na kuchukua zile chakula pale kwa ile dumping, watu tukagawanyika. Mimi wale marafiki nilikuwa nao wakaniambia sasa itabidi tumeanza kwenda raundi. Sikuwa najua raundi hii ni gani tunaenda. Raundi ikakuwa ni kwenda kufanya wizi. Wizi wenyewe mnabeba mapanga, visu, mnaenda mnasimama kwa makona ambazo ni kona za njia ama mavibanda za soko. So ile saa moja moja ya usiku, wazee wakitoka kazi, nyinyi mnawapiga ngeta mkiwa mmewatolea visu, mnawanyang'anya. By the way, ile kazi ilikuwa inatoa pesa, na unakuta kwamba vijana wanapata pesa za kukunywa na kufanya starehe, na I'm sure kwamba zile pesa mara mingi tulikuwa tunapata hazikuwa zinasaidia. So nikirudi nyumbani mimi nakuta mama yangu na baba yangu venye wako, inanibidi roho yangu inaniuma sana. Nasema nafanya tu juu ya hawa wazazi wangu kwa sababu sina otherwise. Ndugu yangu naye alihepaga akaenda tao, amekaa kama chizi, ajielewi. So sina support ya mtu yoyote wa kunisupport. Ushaifanya kitu unafanya lakini una regret. Cause mama yangu mwenyewe alikuwa ananiambia, mtoto wangu, usiku nasikiaga mabunduki zinalia, ninaota ndoto mbaya, ama kuna kitu mbaya unafanyaga. Roho inauma, nashindwa nitamwambia ukweli kwamba mam, enyewe mimi nafanyaga. Inakuwa ni ngumu uwezi ukamwambia mama yako kwamba enyewe mam, mimi huwaga nafanya kitu mbaya hivi. Namwambia mama, hapana, mimi kazi ambayo huwaga nafanya, mimi huwaga naenda naokota maplastic na ndio hizi pesa mimi huwaga naleta. So hizo pesa za kwenda kuiba na hiyo kufanya marobari huku hivi na hii marafiki zangu, ilikuwa inanisaidia kulipa nyumba somehow, cause wakati huo nyumba tulikuwa tunalipa 400, kuna nyumba ya 500. So tukaendelea hivi, ikakuwa kwamba ile group sisi tunaenda nayo, kuna wenzetu bado ndani ya ile group walikuwa na damu mbaya, cause walikuwa wanakata watu, wanadunga watu visu, unapata mpaka watu wamekufa. Mimi yenyewe ikakuwa nimeregret sana. Sometime inabidi mimi na give up kufanya kazi na wale watu, kwa sababu ni watu walikuwa wameshageuka kuwa na roho mbaya ya uuaji na ugaidi. Lakini unapiga hesabu gani? Ukitoka kwa ile squad watakugeuzia na wakuue, kwa sababu wewe watakuita umekuwa ni kama mtiaji kwao.
So ikakuwa kwamba ile squad yetu sasa tumekuwa tunatafutwa na maaskari wengi zaidi, kwa sababu hata wazee wa vijiji wakakuwa wanatujua kwamba sisi ni waharibifu kwa ile mtaa. So mimi ikabidi nimehepa kidogo. Kuhepa nikarudi tena side za Dandora huko kwenye hiyo dumping side. Huko ndio ilikuwa maficho ya kukaa, ndio huku hii ngori iishe. Nikaendelea kujificha huko nikifanya hiyo kazi ya kuokota maplastic. Ikafikia kiwango ile story imeishaisha, kwa sababu kuna wale marafiki zangu wengine waliuawa wakapigwa marisasi wakakufa. So venye walikufa, ikakuwa ile story kidogo imetulia. Mi nikarudi mtaa. Kurudi mtaa pale, huyu mama watoto ambaye nilikuwa na yeye akapata story kwamba watu wanaenda Saudi Arabia. Kwenda Saudi Arabia ikabidi amechukua mtoto ameenda amempeleka kwa mama yake, yeye akaenda Saudia. Kwenda Saudia, si mimi nimebaki na yule mama na baba yangu. Maisha yangu tena ikakuwa ni tight. Kwa sababu gani? Wale wazazi wawili mimi ni wa treat, mambo ya kuwapikia, baba na yeye hana macho vizuri, haoni vizuri, alafu ule mama na yeye ni disability hivyo, ikakuwa kwamba ile kazi imekuwa ni ngumu. Mimi sikukata tamaa, ilibidi nimejijaza tu, nikasema kwamba venye itakuwa ni sawa, wacha niendelee na wazazi wangu. But ikafikia siku ambayo sikutarajia, baba akagonjeka ghafla, wakati mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kufanya hiyo kazi yangu ya kuokota maplastic. Baba venye aligonjeka, mi nilikuja kuitwa na watu, nikaambiwa hey, oya tumepita juu sasa mahali baba alikuwa analala, walikuwa analala tu chini, tumetandika tu matandiko ni chini tu. Kaambiwa tumepata mama yako anapiga nduru kwa nyumba, ni nini inaendelea? Nikashtuka kwanza. Venye nilishtuka nikaenda. Kufika huko kwa nyumba nikapata baba amelala, amejifunika blanketi vizuri. Kujifunika ile blanketi, nikamfunua. Kumfunua nikamguza, nikaona baba ni moto. Kumwamsha mzee haamki. Baba haamki. Baba haamki. Si mimi nikasikiliza heartbeat yake. Kusikiliza heartbeat nikaona hii hapana, hii heartbeat baba haipigi. Kwa hiyo mzee amededi. So ile wazo ya kusema niseme kwamba baba amededi nikashindwa kutamka. Kuna mama alikuwa hapo hivyo, nikamuita nikamwambia, mama, hebu kuja tafadhali nisaidie tusikilize mzee hapa hivi. Hebu msikilizie. Mama akasikiliza. Ule mama na yeye kunipea hope, hakuniambia pia ati kwamba baba amededi, ati baba amekufa. Hapana. Ilibidi baba tumembeba tukamwekelea kwa mkokoteni, tukampeleka hadi hosi. Peleka hosi, yule daktari akaenda akampima. Akatuambia huyu mtu ameshaenda kitambo. So ile kitu imebaki, tafuteni gari mpeleke wapi? Mochari. Tuko na pesa? Hatuna. Ni kuanza kung'ang'ana, kuchangisha changisha kwa marafiki. Tukachangisha pale, tukachangisha kwa marafiki pale. Ikafika mpaka saa 1 usiku kama ile pesa haijajaa, kwa sababu yule mtu wa ile pickup alikuwa anadai apewe 2,500. So ile pesa hatukuweza kuipata. Bahati mzuri kuna kijana ambaye alikuja, alikuwa tu ni wa hiyo area lakini kwao wanajiweza kidogo, akatutolea ile 1,000 juu tulikuwa tushapata shilingi 500. Kututolea ile 1,000, tukajaza ile pesa, tukaambia ule mzee atusaidie, akatusaidia, tukapeleka mwili kule mochari. Sasa wakati ule baba amelala kule, sisi tukaendelea kufanya mambo ya maombolezi. Tukafanya maombolezi, tukafanya maombolezi. Siku ya mwisho ndio tuzike baba, pesa ya kumzika na kununua sanduku na kununua kaburi hatukuweza kupata. Majirani, marafiki wamekuja, wengi ni walevi, wengi ni machokora wenzangu mimi. It means kwamba pesa ya maana ambayo wangetoa ambaye inaweza ikasaidia tuzike hakuna. Si ikabidi mimi nimetoka na watu wawili ambao wakanipeleka, tukaenda mpaka kwa masista. Kufika pale kwa masista nikawalilia, nikawaambia kwamba kweli mnakumbuka babangu alikuwa anakuja hapa, mnamsaidia unga na maharagwe, huyo mzee amepass na hatuna ujanja wowote wa kuweza kumzika, tunaomba mtusaidie. Sister akaniuliza kwamba kuna saving yoyote baba yako alikuwa anaweka hapa? Nikasema hapana, baba hakuwa na saving yoyote. So Yule sister akaingia kwa ofisi akakuja na envelope. Venye alikuja na ile envelope akanipatia, mimi sikuiangalia, nilibeba tu hivyo nikaenda nayo. Kufika huko home kuangalia, nilipata amenipatia almost ilikuwa ni kama 20,000. 20,000 ile do ndio tulitumia tukazika baba. Baada ya kumzika mzee, bro yangu naye ule ambaye alihepeaga town, yule aliendaga kukua chokora na kumeza madawa, akarudi home. Pale baada ya kurudi home, tumemaliza matanga, kuna besti yangu fulani, yeye alikuwaga dereva, ndiye akanishow aje, sasa hii maisha ya huku hivi juu kumekuwa na balaa hivi, mangori zimekuwa mingi, unaonaje muaga naenda TZ, naenda napeleka magari. Unapelekaga magari Si ndio huyu jamaa sasa ikabidi tumeenda na yeye hivyo, tumeenda mpaka TZ. Kufika TZ, jamaa wangu akatafuta kazi. Yeye venye alitafuta kazi, tukapata kazi kwa mzungu mmoja. Huyo mzungu alikuwa anajiita Mr. Naud. So jamaa wangu yeye akapata kazi ya uchief chef. Mimi nikapata kazi ya kunani kutengeneza mazingira pale kwa ule mzungu. So ni kama gardener. Sasa kupata ile kazi pale, nikaendelea kufanya kazi, nikaendelea kufanya kazi. By the way, ule mzungu alikuja akapendezwa na tabia yangu nikiwa kule TZ. Kapendezwa sana na tabia yangu, ikakuwa amenitrust, ni Mnetherland, anajiita Mr. Naud Van Hout. So ule mzungu venye alipendezwa na tabia yangu, ikakuwa kwamba wakienda meeting pale, yeye ndiye ananiita mimi ni kama translator wake, kutranslatea wale watu na waeleza venye anasema. So mi sikujua, pakatokea ni kama imekuwa wale ambaye niliwakuta kwa ile kazi wakatengeneza ni kama beef kwangu, kwamba aka mtu kamekuja ni kageni na how comes kamekuwa favor kwa huyu mzungu ambaye ni director wetu wa kampuni. So, mimi sikujua, nikaendelea kufanya kazi. Baada ile kufanya kazi pale kwa ile kampuni ama kwa ile center yule mzungu, kazi yangu ikakuwa ni mzuri, nikakuwa nafanya kazi mzuri. Ghafla bin vu, usiku wa manane, Masai ambayo wanalindaga pale walikuja wakaniita kwa ile nyumba uwaga nimelala, cause mimi nilikuwa nafanya kazi pale na ninalala pale. Wakakuja wakaniita, "Hello, hello, kuja." Nikauliza ni nini saa hii usiku, wakaniambia kwamba kuna kitu imepotea. Kuuliza ni nini imepotea, wakaniambia ile generator inakuwaga pale kwa ofisi imepotea. So ile generator, kumbe wafanyakazi wa ile kampuni tu bado ambayo tulikuwa nao tunafanya ndio walirudi back wao wakaiba ile generator. Then kwa sababu mimi ndo nilikuwa responsible ya kulala pale kwa ile kampuni, ikakuwa kwamba kesi mimi ndio nimeshukiwa. But sasa mimi sikuwa najua venye kunaenda. Yule mzungu tukampigia simu ile usiku, kwa sababu bado pale kwa ile kazi palikuwa na mzee mwingine bado mzungu, but yeye alikuwa anakaa tofauti kidogo na mimi nilikuwa nakaa tofauti kidogo. So wale Masai walienda wakaambia yule mzee, akapigia director. Director akakuja asubuhi, hakukuja ile usiku, akakuja asubuhi. Kukuja ile asubuhi akapewa statement vizuri, akaelezewa kwamba generator ilikuwa hapa but haionekani, na kwa sababu haionekani, Isaiah ndiye alikuwa responsible huku na Masai wako pale, na ilikuwa ni usiku. So mi nikachukuliwa, nikaambiwa kwamba niende nikaandikishe statement kwa police station ambayo ilikuwa hapo hivyo. Akanibeba na gari tukaenda. Kufika pale kwa ile police station, mi nikaeleza venye kulikuwa. Nilikuwa kwa nyumba nimelala, nimeshafanya kazi yangu. Usiku Masai wakakuja wakaniita, wakaniambia generator imepotea. Kumaliza kuandika ile statement yangu, mimi niliambiwa kwamba so wewe hautarudi tena home, hautarudi tena kule kwa kazi, so itabidi tumekufanyia uchunguzi mpaka tujue hii generator imepotea aje. Na juu mimi nilikuwa na confidence ndani ya roho yangu, sikushuku ni kitu gani inaendelea.
Ikafikia kiwango mimi nimelala pale ndani. Beshte ule jamaa, kuna jamaa mwingine bado ambaye tulikuwa tunawaka na yeye pale, pia yeye alikuwa ameshikwa pia kama suspect. Ikakuwa kwamba yeye familia yake juu alikuwa karibu na ni wa huko TZ, akatolewa, ni kama walicheza ujanja pale, ule jamaa akatoka. Si mimi nikabaki. Kubaki pale ndani, asubuhi mimi nilipelekwa kotini. Kupelekwa kotini, jaji akaenda akasoma mashtaka, na nikasikia kesi yangu inasimamia 1.5. Hapo ndio mwanzo wangu mimi kuingia prison ya TZ. Hiyo prison, baada ya mimi kuhukumiwa pale na ule judge, nikapelekwa prison inajiita Kisongo.
Kisongo prison.
Kisongo prison ambayo iko Arusha, Tanzania. So kupelekwa ile prison, siku ya kwanza mimi kuingia, tumebebwa na kile kirori. Tulifika pale, lori ikageuza mgongo yake. Sasa tukashuka. Baada ya kushuka pale, mnapanga line. Mmemezwa na inakuwaga ni gate ya kwanza hii kubwa. Alafu sasa mkishaingia pale kuna ka space. Alafu kuna gate sasa ndio ya kuingia pale jela ndani. Sa hapa katikati ni ofisi za mawarden, unaona? Sasa hapa katikati hapa ndio tulipangishwa line. Line mbili. Wote ni wanaume. Side hii na side hii. Sasa baada ya kupanga ile line, ni kila mtu atoe nguo zake, unabaki venye ulizaliwa. Zile nguo zako unazishikilia kwa mkono hapa. Iwe ni mbaba, iwe ni mzee, iwe ni kijana, wote mnatoa nguo mnakaa venye mlizaliwa. So ikabidi tumetoa nguo. Hakuna kuona aibu kwa mwenzako ama kusema kwamba huyu ataniangalia ati sijui nini na nini. Hapana, nyinyi wote ni wanaume na mnakaa hivyo. So baada ya kutoa zile nguo, tukaambiwa sasa ni kusquat. Tukasquat pale chini mkiwa hamna nguo. Sasa maafande wanapita wakipigaga tero, anachukua zile nguo zako, anaangalia ni nini umebeba, ni nini uko nayo, anapiga tero, anapiga tero, then anakuja kwa mwili yako, anakuangalia kwa matako kuna kitu umeweka, anaangalia mpaka kwa makalio yako.
Aya, anaangalia hadi kwa makalio.
Ya, anaangalia.
Sasa kwa makalio utaweka nini?
Si anafikiria labda unaweza weka pesa huko ya noti ama ufiche kitu ingine tofauti, cause pale ndani pana mambo mengi. Kuna watu pia wanaficha kitu kama simu huku kwenye makalio. So sasa experience ya wale maskari wako nayo, wanajua kwamba pia sehemu za makalio hawa mahabusu waga wanapitisha vitu kupitia ile njia. So ikakuwa kwamba sisi pale tumepigwa ile tero, na sasa ile kumbe ndio hiyo ndio kukaba, my friend. So ikafikia kiwango baada ya kupigwa ile tero, unaingia pale kwa ofisi ya warden, unaulizwa majina zako zote, unaambiwa kwamba next of kin ukikufa leo ama kesho ni nani, wanaandika ile jina, namba zake wanaandika ile jina. So wewe unaingizwa sasa huko kwa mahabusu, unaona? So mimi nikaingizwa pale kwa mahabusu, ndio mwanzo wangu wa kuingia prison. Sasa katika ile harakati napigwa mention ya kupelekwa kotini. Siku mbili nikiwa pale prison nilikonda kama mtu ambaye aliye zaidi na ukimwi, cause nilisha. Siku ya kwanza venye niliingia kwa ile prison, nililala mahali panaitagwa pipeline. Pipeline ni mahali ambapo panakuwaga ni katikati ya cell. Pande hii na pande hii wametandika. Sasa wewe pipeline ni pale watu wanapopitia. Unaona, hapo katikati. Nililala kwa shida. Siku ya kwanza Zile vitambaa tambaa za mabrangeti zile ambazo ziko pale ndani, nilijaribu kujifunika hivi, zile chawa zinakuuma ni zaidi ya chawa 1,000,000. Ukijifunika hivi unasikia mwili mzima zinatembea zikikuumaga. Sasa makosa iko hivi, wale maviranja wa zile sel wakikupata unaua chawa, hiyo ni makosa, Hiyo ni hatia, utapigwa kama nyoka.
Hiyo ni hatia.
Sasa inabidi unauma, unashika, unauma, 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 unatema. Saa zingine ukiwa ndani ya ile blanketi so pale usingizi hata haupati kwa sababu hujazoea, mwili yako inawashwa. Unaona hata kama mwili yako ni aina gani, ile uchungu ya ile chawa utasikia, kwa sababu zinauma uchungu ingine ambayo si ya kawaida. Hiyo ni siku ya kwanza. Mimi kulala pale kwa kweli sikuweza kulala, nilipata shida nyingi sana. Alafu sasa usiku unasikia sauti zingine ambazo si za kawaida. Kuna wanaume pale ambayo wamegeuzwa kuwa wanawake. Unaona, mzee mzima anatumiwa pale nyuma. Sasa unasikia venye anawikishwa kule kama mwanamke.
Aja.
Unaona bwana, yule mwanaume unakuta anawikishwa, anasukumiwa, anasukumiwa, anatumiwa, anatumiwa. So unakuta kwamba asubuhi ukiamka, hata yani kwa ile usiku hufai kuamsha shingo yako uangalie zile tabia wanafanya. Wakisha kugundua unaweza kanyagwa mpaka ukufe bro. Na pale wakikukanyaga ukufe, wako na triki. Wanasemaga huyu alikufa tu hivyo. Seli mzima watakuruka. Hakuna hata mmoja atakubali kusema, juu akisema pia yeye atafanyiwa mabaya. So pale ilikuwa inafikia kiwango kwa ile cell ama kwa ile jela, ilikuwa hata unapigwa vita ndio ukubali kupeana matako yako. Unaona, kwanza tu wale viranja wakikuchukia walikuwa na kupiga vibaya. Sio ikafikia kiwango, kuna jamaa fulani ambaye alikuwa kiranja kwa ile nyumba tulikuwa mimi, alinipiga. Sasa mimi kuingia kwa bafu nikaona huyu jamaa ananitisha matako kiujanja. Akaniambia nitoe short yangu nikiwa kwa bafu. Unajua sasa pale mnaingiaga kwa bafu ni kuoga mkiwa wanaume. Nikaona huyu jamaa ananitisha hii short yangu, ananiambia wewe juu umetoka raia, hii short yako ni mzuri, hebu nipatie. Nikaona huyu jamaa hapana. Nikamwambia man, hebu achana mimi wewe man. Huku kila mtu shida zake zimemle, sukuma shida zako na mimi nisukume shida zangu. Sio ikakuwa kwamba yule jamaa mimi yenyewe haku concentrate na mimi zaidi, juu yenyewe ameona pia mimi nimebonda, sikumuonesha pia mimi ni msoft, nikakaza. Unaona? Sio ikakuwa kwamba nimesurvive pale ndani, nimesurvive. Sio ikafikia kiwango nimepelekwa saa kotini, nikafungwa mwaka moja. Kufungwa ile mwaka Hapo nilikuwa rumande.
Hapo hivyo ulikuwa remand.
Sasa kufungwa ile mwaka moja, at least kule jela, kule kwa wafungwa ni at least, kwa sababu sasa wewe ni wagava. Huku ni kama mko raia lakini bado nyinyi ni mahabusu kwa sababu mko chini ya sheria bado. Sasa kule ndani kwa wale wafungwa sasa bado nako ndo kuna story. Bado juu, bado kule ndani nako ilikuwa unatongozwa kama bibi. Unatongozwa kama msichana, kama msichana.
Unapigwa lugha.
Ya, unapigwa lugha, unajikuta kwamba wewe umekatiwa juu ya okay, ile maisha pale ndani, ile chakula my friend ni chakula ambayo haistahili kwa binadamu juu haina mafuta ya, ni machakula zinakaa tu yani ni kama za nguruwe, unaona? So venye unapatiwa wewe unakuta kwamba ile hamu ya kukula hauna, ni chakula ambayo hata ukiweka kwa mdomo unakula tu ndio uweze kuishi, unaona? Sio ikakuwa kwamba wale ambaye ni wafungwa, kuna wale wanakarangiwa chakula ambayo iko na top layer. So wewe ukiwa na tamaa utamani kukula ile chakula, unakuja unatongozwa, unapewa ile chakula usiku, na yeye ule jamaa anakuja anakuambia wewe, si nilikushughulikia ukakula chakula mzuri, kwa hiyo pia mimi nipatie. Itabidi umempatia, na usipompatia wanakuja kama 10 hiyo usiku, na ni marida wale wa ile Na wale viranja wa ile rumu huko wanakushika, wanakupiga, wanakupiga mpaka wanakurape. Cha ajabu, ukitaka kujua, pia mwanaume anarapiwagwa jela man. Life ya jela si mzuri, kwa sababu pale kuna mambo mengi sana mtu anajikutaga amepitia. Na ukiona mtu amefika kule, si ati yeye ni mbaya sana kuliko wewe ama yeye ni mzuri sana, hapana, ni bahati mbaya. 'Cause kama mimi nilijipata for true, nimeingia kwa ile jela bila makosa, na heri ufungwe ama ushikwe ukiwa umefanya makosa. So pale mimi nikasurvive kwa ile jela, tukitolewagwa tunaenda tunalima, kasurvive hivyo, nikasurvive hivyo. Bahati mzuri nikamaliza kifungo. Kumaliza kifungo sikuwa na mtu yoyote, kwa sababu Nairobi ni mama yangu ule mlemavu alikuwa na ule brother yangu ambaye ni mtu wa magamu. So niambie kwamba hapakuwa na mtu yoyote ambaye angeweza kunisaidia. Yule mzungu baada ya mimi kumaliza ile kesi, akumaliza ile mwaka, yule mzungu nikaenda kwake ndio niitishe pesa zangu ambazo nilikuwa nimefanyia kazi. Alinibeg sorry, akaniambia, "Isaiah, I'm sorry, let me I will find another work for you." Nikamwambia, "It's okay, Mr. Nauda, if you will find another work, I will say thank you." So ikakuwa kwamba mimi na feel guilty kwa ile nimepitia, na huyu mzungu anasema kwamba ati anaweza nitafutia kazi nyingine, ati ameona kwamba si mimi nilifanya, cause yeye alikuwa na lawyer na mimi sikuwa na lawyer. Yale mambo nimepitia pale prison ni mazito zaidi. So nikaonaje ile TZ mi sitakaa, cause pale prison nilienda nikameet watu wengi. Yenyewe prison inakuwage imemeza watu wengi ambao haukutarajia. Nilipata Wakikuyu wengine bado walikuwa wameshikwa huko, walikuwa wameendaga na marori huko kuokota maskrebu, wananunua maskrebu huko TZ wanaleta Kenya. So pia nao nikawapata wapi? Huko ndani.
Cheki. Cheki. Tapigwa copyright.
Kuwapata huko ndani ndio sasa mimi ikabidi nimepata ile bahati nikatumikia nikatoka. Kutoka sikabidi sasa yule mzungu anipatie pesa, yeye akafikiria kwamba bado mimi nitaendelea kukaa pale TZ nikingojeaga kazi. Hapana, mi nikaona hapana, hii kazi mi sitangoja. Nili give up na roho yangu nilifeel vibaya sana. So ikabidi ile do amenipatia, nikapata kama fare ya kupanda tena nirudi wapi? Kenya. So nilipanda gari, nikapanda gari ya kufika Namanga, kuna gari inajitaga Dolphin. Ile Dolphin nilipanda, kufika pale juu yenyewe nilikuwa na ID yangu, kafika pale boda, sikuitishwa passport. Nikashuka ile gari, kavuka ile boda, nikaenda nikaingojea pale mbele. Kuingojea mbele nikapanda juu wale makondasi nimeshawalipa na wanajua mimi naenda hadi Nairobi. Kufika Nairobi nikapata life ya mama yangu na bro yangu bado ni mbaya. Mi nikatoka, kasema sitakaa. Wife yangu ule aliendaga Saudia naye hajairudi. So ikakuwa kwamba mimi nimeanza tena ile life yangu upya ya kuanza kusurvive. Naokota tena zile maplastic, naenda napima. Nikaona hii life hapana, nitarudia ile kazi ya wizi, ile ugangster, na nimeenda jela. Nilikuwa naiba huku nikiwa Nairobi na sikuwahi kwenda jela. Nimeenda kutafuta kazi TZ, nimejikuta nimepata kwenda jela. So nikasema aje, yaani ushai feel ukasema kwamba hii life kwa nini hainaga uzuri? Unakaa unafikiria hata heri nijimade nikufe niondokee hii shida. But nikiangalia ule mama yangu, mama yangu ni mzee na ni mlemavu. Naona huyu mama ananitegemea. Plus ule mtoto wangu japokuwa si yuko na yeye bado ananitegemea. So siku give up. Nikasema wacha nijaribu kung'ang'ana. Nikang'ang'ana na ile life. Naokota maplastic, napima. Then nikaonaje maisha ya Nairobi, hii maisha imenishinda. Nikiendelea kukaa hapa wale maboi ambaye ni magangster Watanimobilize tena nirudi kwenye ile gang ya kwenda kuiba. Na mimi yenyewe kule nimepitia naona sifai kufanya hii kitu. Ilibidi mimi nimeondoka, nikaenda nikaondoka tu nikasema acha niende, nikapanda gari ya kwenda Naivasha. So nilijipataga nimefika mahali panaitwa Naivasha. Ile Naivasha sikuwa na ndugu jamaa ama rafiki. Nikaanza life. Life yangu venye nilianzia, siku ya kwanza wakati nilishuka nililala pale stage pale Naivasha, hiyo stage ya Kinangofu hapo. Kulala hiyo stage ya Kinangofu, asubuhi nikabeba gunia yangu, nikwenda kuokota maplastic. Sasa unaona wakati unaenda unaokota maplastic, hapo ndio panatumaga unajuana na watu. Sina pesa kwa mfuko, sina chochote, sijapima maplastic. So ukifika kwa dumping side, unakuta kuna kaugali kametupwa pale. Kale kaugali ndio unaokota, unapanguza na tumaji kwa chupa pale, unakula ile ugali ukiendeleaga kuokota maplastic. Unafika mahali pengine unapata kuna ugali na kuna mavi mtu amekunya hapo kando, ama kuna chapati, mandazi, mtu ameuma tu akatupa. Unaokota, unakula, unakunywa na maji ukiendelea na safari. So mi nikajua zile machochoro zote za ile mtaa ya Naivasha, nikajua mahali pa kupima, nauza zile maplastiki zangu. Nikapatana na beshte moja akanishow, akaniambia aje, kuna mahali panaitagwa Msaka, kuna kuwaga na nyumba cheap, ni nyumba za matope, wanalipisha so 3 so 4. Nikamwambia man, kama kuna nyumba kama hizo hebu nioneshe ndio niweze kuadapt hii life ya wapi ya huku, mimi niondokee tu wapi Nairobi. Cause Nairobi ile maisha mimi nilikuwa naishi, nimetoka prison. Haya, Nairobi ile maisha nilikuwa naishi nako, unahisi tu mara ukisikia bunduki unahisi ni kama rafiki yako ameuliwa. Yani Nairobi ilikuwa roho yangu haitulii, nahisi tu yani ni kama anytime naweza nikakufa. So ndio nikaamua kumove niishi hiyo Naivasha. Hapo huyo jamaa akanionyesha, akaniambia hiyo side inaitwa Character ama hiyo Msaka, kuna kuwaga na hizo nyumba ambazo ni so 4, so 3, watu wanalipa, yani so 3 ni 300. Unacheki? So mimi pale ile 300 yangu ambayo nategemea niende nikalipe, nikamwambia so ningoje nidhukume dhukume kidogo, zikifika hizo 300 twende tukalipe hiyo nyumba. Enyewe Mungu si Athumani. Nilijikaza nikapima hizo maplastic kwa siku mbili tatu, ikafika nimepata shilingi 600. Ile 600 nilienda nikapata nyumba ni 400. Nikalipa ile nyumba, nikarudi Nairobi. Sasa niende nikachukue mama yangu na huyo bro yangu. Karudi ile Nairobi, nimelipa 400. Ile 200 nikaenda nikiokotaga maplastic. So ile kuokota maplastic nikapima gunia ya kwanza, gunia ya pili, nikapanda gari nikaenda Nairobi. Penye nilifika nilifikaga usiku nikalala. Penye nililala mama yangu nikampata akiwa salama, alikuwa mzima. Kamsalimia, mam, nimekuja. Na bro yangu bahati mzuri alikuwa. So nikawachukua kesho yake asubuhi tukakuja Naivasha. Kukuja Naivasha, ile nyumba moja tulikuwa tunakaa mimi na bro yangu na mama yangu. Mama tunamtandikia mabox pale, mimi na bro pia tunatandika kando kando kila mtu. So ikakuwa kwamba naenda soko sasa, ye bro anaenda soko, anaokota hizo maviazi na mandizi, nakuja tunapikia mam, tunakula wote. Haya, mimi naenda naokota hizo maplastiki zangu, napima, nakuja na save kidogo, ndio next time tutalipa nyumba. Nikasurvive hivyo. Kwa ile shida ambayo mama yangu alikuwa nayo ni hiyo ya kujisaidia kwa kitanda na kujikojolea. Sio ikakuwa kwamba mimi nimeona bado hii kazi inanicost. Itabidi nimetafuta rafiki wa kike ambaye atakuwa ananisaidia kufanya nini? Kunisaidia hii kazi. Nikapata dem mwingine. Huyo dem akakubali kuishi na mimi. Kamwambia sasa, we nisaidiage. Huu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu.
Na huyu ndiye alinizaa, kama si huyu mimi haungeniona. Akiwa ni mbaya, akiwa ni mzuri, ni mama yangu. So kama unanipenda mimi, penda pia huyu mama. Akasema hakuna shida, mimi mama nitakuwa namsaidia. Ni kweli mara ya kwanza akakuwa mzuri, akakuwa ananisaidia. Tukaendelea hivyo. Yule wife bahati mzuri alikuja akapata ball. Baada ya kupata ball, mimi nikaendelea na ile kazi yangu ya kuokota maplastic. Ikafikia kiwango nimejua kule chini lake kuna kuwaga na kazi ya kutega samaki. Kuna lake. Nikajua kama kuna lake, hii kazi ya kuokota maplastic kwa kweli nimeifanya kwa muda mrefu. At least niweze kubadilisha life, nifanye kazi ingine tofauti. Hivyo ndio roho yangu ilikuwa inaniambia. Nikauliza wale wamezoea kutega samaki, nikawaambia aje kutega samaki mtu huwaga na ni neti ama ni? Wakaniambia pana, si neti peke yake, unaweza nunua zile hooks ambayo ni ndoano na uzi, alafu unaenda unachimba earthworms. So zile earthworms ndo unadunga kwa ile ndoano, unaenda unatega. So mimi asubuhi yake ilibidi nimechukua, nimeenda nimebuy zile hooks na ile kamba, nikajituma pia mi kwa ile bahari. Venye nilifika kwa ile bahari, nikatafuta mti, karusha ndoano zangu, nikaanza kutega. Hiyo siku haikuniendea vibaya. Nilitega, bahati mzuri, Mungu akanijalia nikapata shilingi 500. Nikaona hii kazi ni mzuri kuliko kazi zote zile nilikuwaga nafanya. So nikapata hope ya kuchange life yangu na mama yangu na brother yangu na huyu wife nimepata. So kitu ambacho niliweka hope zaidi, nikaona hii ndio kazi, lakini sikujua ni nini kita happen. Siku ya pili venye nilienda, hapo ndio niliona vituko, kwa sababu kumbe kwa ile lake bado kuna kuwaga na mawarden, not warden, ma fisheries na hawa wanajeshi wa maji. Unaona, wanakimbizaga watu, wanakujaga pale, wanapiga survey, wanazunguka kwa ile lake. So wakikushika wewe kama mtegi, unaitwa poacher. Wewe ni poacher wa samaki. Unapigwa ukiwa umeshikwa na zile samaki zikiwa mbichi, unapigwa na unakulishwa zile samaki zikiwa mbichi. Unapigwa kuliko nyoka, unapigwa vibaya na wale maskari wa maji. So mimi sikujua. Hiyo day 2 ndo niliona wenzangu wakaniambia aje, guy, ndio ile boti ya wanajeshi wa maji. Nikaona wenzangu wanabeba vitu zao wakitokaga mbi, unaona mtu anaruka mpaka kwa fence ya stima. Sina mimi ni hivyo hivyo, ni kuruka hivyo hivyo. Sasa baada ya kubahatika kutoroka wale maaskari, nikajiuliza kwani hakuna mahali pazuri? Ukijaribu kupata kazi nzuri, ati sasa hiyo ndio kazi itakusustain katika life, tena nayo bado unakimbizwa. Wakaniambia wacha hivyo, huku hata viboko zinauaga watu. Ai, nikashindwa, nikasema Mungu wangu, sasa hapa ni nini nitafanya mimi? Lakini juu watu wanatega, sikukata tamaa. Mimi mwenyewe nikarudi home, kapeleka zile samaki kidogo nimetega. Kuendelea kutega ile samaki, nikaona kweli naweza kulipa nyumba, naweza kuafford kununua chakula na familia yangu inakula na inatosheka. Nikasema Mungu ni asanti. Yule wife na yeye hakuniambiaga ati ana mtoto, alizaaga, alikuwa na katoto kasichana. So baada ya yeye kupata ujauzito, alirudi akaleta katoto kasichana. So ikakuwa na msichana na yule bado ako kwa tumbo. Huyu wife tukakaa na yeye plus na mama yangu na huyo ndugu yangu akinisaidiaga kutreat mama yangu. Then huyu wife alijifungua mtoto. Kujifungua mtoto, mimi naendelea kuokota, kutega samaki kule chini lake. Nakuja na samaki, napita kwa soko, nauza samaki. Zile zinabaki na waletea wanakula. Ikafikia kiwango ule bibi amejifungua na ule mtoto amegrow, amefikisha miaka 3. Mimi hiyo siku nilikuwa nimeenda kwa lake.
Kwenda kwa ile rek, kurudi nikapata wako poa, mami yuko, huyo wife yuko. Sasa kulikuwa na jirani yangu fulani hapo anaitagwa Dennis Waingo. Akaniambia aje, na sasa hii kazi huko juu watu wanakuliwa na viboko, watu wanakimbizwa na maaskari, si twende hapa Kinangofu kuna kazi ya kuchimba waru ama unalima. Nikamwambia pia ni wazo mzuri, kama si bora tu kama wanalipa ni vizuri. Ule jamaa wangu tukajipanga. Kesho yake asubuhi tuliamka tukaenda na huyu jamaa. Kapanda tukaenda mpaka Kinangofu. Kufika huko Kinangofu, nyumba ya kwanza ile plot ya kwanza tuliuliza, kweli palikuwa na shamba kubwa wamelima, kuna viazi watu walikuwa wanavuna. So ule mzee akatupea kazi. Tukaanza kuvuna zile viazi, tukavuna zile viazi. Siku mbili, siku ya tatu, siku ya nne mimi nilipigiwa simu. Nikaambiwa aje, ule jamaa ndiye alikuwa na simu ule Waingo. Baada ya kumpigia akamwambia aje, we mko na Isaya ni nini na mama yake anakufa huku? Kwani mko wapi? Jamaa akawaambia tuko kazi sisi huku Kinangofu. Mwambie akuje. Silibidi mimi nimeenda nimeitisha ule mzee fare. Kamwambia baba, nisaidie hiyo fare, mimi nirudi wapi? Home, nasikia kuna emergency. Yule mzee alinipea fare. Kunipea fare, mimi nikarudi pale. Kufika home ilipata ile plot ni kimya, imenyamaza sana. Nikajiuliza kwani kunaendaje? Kufungua mlango nilipatana na harufu moja mbaya pale kwa ile nyumba ambaye ni nyumba ya mama yangu. Nikashindwa huku ni kitu gani? Kuita mama anaitika. Mimi nikamsogelea, nikafungua dirisha. Kufungua dirisha kuangalia hivi mahali mama amekaa, kuna zile vidudu za choo zinatoka, naona zinatembea kwa hiyo mattress amelalia. Nikajiuliza ni nini na hapa hakuna choo. Kuangalia angalia vizuri, naona tu ile uchafu mama anajisaidiaga iko pale kwa mattress. Kuita huu mwanamke hayuko, ametoroka. Ameniachia watoto na yeye ametoroka na ameacha mama. Sasa it means kwamba yule mama yangu ile uchafu ambaye alikuwa anajisaidia ndiyo imemchoma na ikatoa wadudu kwa ile kidonda ya mwili yake. Sio ikakuwa mama yangu anatoa wadudu kwenye kidonda. Nikaita mama aliyekuwa jirani, watoto wangu nikawatoa nje, nikawaweka pale wakakaa. Mimi nikaita ule mama akanisaidia, tukabeba mama tukamtoa nje. Kwenda kumwangalia amechimbika kidonda hapa kwa mapaja. So ile kidonda ndiyo inatoa wadudu juu ya kukosa kuoshwa. Yule bibi ametoroka, ameenda. Ikakuwa sasa mimi nimeamua tuoshe yule mama, tukamuosha, tukamuosha, tukampeleka hosi. Venye tulimpeleka district, mama akaadmitiwa. Kuadmitiwa pale hosi, akatibiwa, akatibiwa, mama akarecover, akapona. Venye mamangu amepona, district wakatuambia kwamba saa amepewa ruhusa, anafaa kutoka, mrudi home. Sina pesa ya kutoa mamangu hosi. Ikabidi nimejaribu kwenda kuduru kwa watu, kaenda nikawaduru ile kuwaomba wanisaidie juu nilikuwa na zile mapepa za hosi. Watu kadhaa wale niliitisha, kwa kweli waliniuliza maswali mingi sana kwamba we hauna familia wanaweza kusaidia? Nikawaambia hapana, sina familia. So kuna mtu mmoja tu alinihurumia akaona kwamba wacha nisaidie huyu mtu, akaniambia aje, hiyo area mnakaa kuna MCA, huyo MCA wenyu ukimueleza anaweza kusaidia. Nikamwambia asante. Na ni kweli juu sasa juu nimesikia anaweza nisaidia, nilienda mpaka kwa ule MCA, ni mama. Nikamwambia, akaniuliza aje, wewe hauna ndugu pia? Yeye ndio swali aliniuliza, hauna familia ambayo? Nikamwambia mam, mheshimiwa, mimi sina ndugu yoyote ambaye anaweza nisaidia. Wewe ndio ndugu yangu na wewe ndio dada yangu, wewe ndio mama yangu. Akaniambia hapana, watu wengi wanasemaga hivyo, lakini unakuta kwamba akona ndugu wanaweza. Nikamwambia mimi sina. Hivi unaniona ndio mimi na mama yangu pale hosi ameshapewa ruhusa atoke. Mheshimiwa akaniambia nipatie majina ya mama yako, nikampatia majina za mama.
Yule muhesh alienda, I think aliendaga akaclear ile bill. Asubuhi yake alitumana niitwe. Venye nilienda akaniambia, we enda hosi, mama yako ameshalipiwa. So nilienda kufika hosi, mam nikapata ameshapewa hadi ka wheelchair, kabeba mama yangu tukakuja home. So ikakuwa kwamba mimi nimewachiwa watoto na ule mwanamke amehepa juu ya shida, mama yangu anajisaidia, akashindwa kutreat mama yangu. So ikabidi kwamba ameona hii ni shida. Unajua kuna mtu unaweza kaa na yeye anakuona kwa nje venye unakaa, lakini ndani ya maisha yako hajui. So yeye hakunipenda as mimi kama yeye alinipenda mimi kama mimi, lakini shida ya maisha yangu na familia yangu hakuweza kuistahimili. So ikakuwa kwamba ameniachia watoto na ule mama. So mimi ikakuwa kwamba naenda nafanya kazi yangu, narudi jioni, naosha mam, napika chakula, patia watoto wangu. So ikakuwa kwamba mimi hiyo ndio tabia yangu ya kila siku, na nikazoea na nikakubali ile maisha. Sasa katika ile maisha majirani wananihurumia na kuniuliza, sasa we haunaga sister, hii kazi ya kuwa unaosha mama yako, unamuosha, unamvalisha, unamfulia nguo na watoto wako hawaendi shule. Nikamwambia hawaendi shule kwa sababu sina kazi yoyote ambayo inaweza ikanisaidia mimi hawa watoto waende shule. Kazi ninayofanya inaweza tu kulipa nyumba na chakula kidogo ile napata. Wakaniambia enda basi kanisani uende at least uendage kanisa. Kanisa ile nikaanza kwenda kwa ile kanisa. Naenda ile kanisa na watoto wangu. Ndio kanisa sometime walikuwa wanakuja wanatusaidia tunapata unga. Lakini ile kusurvive bado mimi na survive tu kama kawaida. Naenda kwa bahari natega samaki, nakuja napatia watoto wangu na mama yangu. So ilifikia kwamba ule brother yangu akakuwa mlevi zaidi kupindukia. Anaenda anakula hizo madawa zake huko, anarudi hashughulikii mama. So ikakuwa kwamba mimi nimeona kwamba huyu ndugu siwezi mpiga kwa sababu ni ndugu yangu. Nikijaribu kuambia mam na yeye ni mzee amezeeka. So ikabidi tu mimi nikaze roho. Lakini ilifika siku moja yule bro alikuja akanitukana. Akanitukana vibaya sana. Roho yangu ilijam. Nikapiga hesabu aje, si mimi nichukue tu niende ninunue sumu, nikuje nipatie watoto plus madhe, tukufe tuondokee shida. Kwa sababu ukiangalia kwamba ile mimi napitia haina afadhali, ni kila siku nimezaliwa kwa shida, nimelelewa kwa shida, so kila ninayojaribu kufanya haileti motisha kwa maisha yangu. Nikadecide ninunue dawa ya panya nikuje nipatie watoto plus na madhe. Lakini roho ingine kaniambiaje, you never know, unaweza kuwa unapitia hii shida, Mungu na yeye mbele akakusaidia. Nikaangalia wale watoto, nikaona watoto hata nikiwapatia sumu plus huyu mama akufe, si mimi ndio nitabeba dhambi? Roho yangu ikakataa. Nikajikaza nikasema wacha niteseke, lakini Mungu atanisaidia. Nikazidi kusurvive. Ikafikia kiwango bro yangu ameharibika kabisa, kwa sababu anakuja usiku amelewa, haleti chochote ile tusaidiane ile maisha ya kulea mama. So mimi kulikuwa na kanyumba kando hapo, nikasema wacha mimi niondoke kwa hii nyumba juu tunalala wote. Nikasema nichukue kanyumba kando juu mwenye nyumba alisema kwamba hata kama ni shilingi 500 ukinitafutiaga wewe nitafutiage, hata kama ni kidogo kidogo, ukipata 100 unanipea, ukipata 50 unanipea. Si mimi nikakaa kando kwa ile nyumba. Kukaa kando kwa ile nyumba tukaendelea kuishi hivyo. Sasa siku moja watoto wangu asubuhi waliamka kwenda kupelekea huyu anko yao ambaye ni bro yangu chai. Wakapata bro wanamuita haitiki. Wanamuita haitiki. Anko, anko haitiki. Si huyu hawa watoto sasa wakakuja wakaita jamaa fulani hapo anaitagwa Waingo bado. Wakamwambia Waingo, hebu kuja utuitie huyu anko tunamuita Haitiki. Kwenda kumuita, kumbe bro yangu amekufa. Sikabidi ule waingo ametoka mbio akiitanaga sasa watu wakuje. Kapata bro amededi. Haya, sikabidi wapige simu sasa kwa polisi. Kupiga simu kwa polisi, polisi wakakuja. Juu sasa mama yangu na yeye ni mzee, wakati alisikia ile story ni kama alipanic. Akaanza kutetemeka. Sasa wale watu wako pale wakasema hapana, huyu shosho labda ni mgonjwa. Mama akabebwa kwa ambulance, bro yangu akapelekwa mochari. Sasa ile mama wakati amebebwa kwa ile ambulance, sijui ni ile kushtuka, mama hakufika hosi. Ikabidi mama pia amededi, amekufia kwa njia. Kukufia kwa njia, ikabidi tuanze matanga. Nianze matanga, cause sina bro, sina sister, ni mimi kama mimi. So mimi nikaanza matanga pale, majirani wale walikuwa pale wakanishikilia, ambaye ilikuwa ni juzi hiyo
Hii kitu ni last month ama?
ya last month. Ya, so ikakuwa kwamba nimeanza matanga ya bro na mama. Unaona naingia kwa ile nyumba, nasikia ni kama, yani ushaangalia ni kama roho inataka kutoka. Cause huzuni ambayo nilikuwa nayo, napiga hesabu, nimejaribu kufight hivi nisaidie mama yangu na ndugu yangu, lakini sija make it. Naangalia watoto, naona hawa watoto ndio nimebaki kama familia yangu. Nikiangalia wale watu wako pale ambao wamekuja kunipea pole, ilikuwa inanipain sana. So mpaka saa hii ushaikosa hope ya life.
Na wife hakukujenga haka kasichana kenye alioleka nako.
Ya wife hakuwahi kurudi ya
Sasa
mpaka saa hii mimi ndio huwaga na survive na watoto. Nikikosa tunalala njaa, nikipata hivyo ndio tuna survive.
Wa,
Ya.
kuna mtu anakutazama,
Ya.
unaweza mwambia aje?
Mimi kwa wale wenye hisani yao, chochote kile mtu anaweza amua kunisaidia, mimi nashukuru. Pia kazi mimi naweza,
Unaweza fanya kazi yoyote,
ya naweza fanya kazi yoyote. Na watoto wangu pia, ile maisha mimi nimepitia, singependa watoto wapitie maisha kama hiyo, kwa sababu ni maisha ya kukatisha tamaa. Kwa sababu ukiangalia unapita kwenye dumping site unakuta kwamba kuna mavi, unaokota ile ugali unakula, unakuta kuna mtu ametapikia pale, hata kama kuna mandazi. Wewe bila kujali ile kinyesi ama ile pampers ama ile always, utaokota ukule, kwa sababu huangalii ile always, unaangalia kushiba, hauna otherwise.
hauna otherwise.
Singependa wale watoto wangu wapitie maisha kama hayo, kwa sababu hata saa hii hakuna kitu mbaya kama mtu ambaye hana support. Hata heri mtu akupee courage ya maisha, sababu watu kama sisi ambao unakuta kwamba okay, hauna bro, hauna mom, hauna baba, yani unakutaga kwamba ya uko strong but ku give up pia ni rahisi, kwa sababu kama mimi maisha ambayo nimepitia naonaga hata kukufa si shida, unaona. Lakini ningeomba tu mtu yoyote anaweza akanisaidia katika maisha. Pia ni vizuri watoto wangu wasipitie ile maisha ambayo mimi nimepitia.
Unaweza tusaidia namba yako ya simu?
Ya namba yangu ya simu ni 07 02 80 19 89.
Tusaidie. 07 02 80 19 89. Utairudia tena?
Ya ni 07 02 80 19 89.
07 02 80 19
Majina inatoa ya ni 07 02 80 19 89.
89. Hebu urudie hiyo namba tena. 07 02 80 19 89.
Isaya Simon Mwangi.
Isaya Simon Mwangi.
Yes.
Hiyo ndio namba ya Isaya. Anything he will really appreciate. Chochote, hata kama ni kazi, hata kama ni unga, hata kama ni Kusponsor mtoto wake mmoja hata kama ni kusoma, anything ata appreciate sana. Isaiah, ijakuwa just a story.
Yes.
Tumesoma mambo mingi sana na ukatufungua macho na tukaona mengi yanayofanyika katika hii dunia tunayoishi. Si tumekuwa tu katika darasani, na tunakushukuru sana na tunakuappreciate kwa hiyo time yenye umekuwa na sisi.
Kweli. Asante. Kweli.
Hiyo namba iko hapo hivyo, unaweza appreciate Isaiah kwa the time yenye amekuwa na sisi, na anasema anything he will really appreciate, chochote kile ata appreciate. Na pia nawashukuru sana kwa kuweza kuchagua Dela Documentary, mkachagua hii video, mkawatch, mkafikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Pia ningeomba kama unaweza kuwa hauna anything ya kupea Isaya, ningeomba uweze kucomment, kulike na kushare. The time utafanya hivyo, hii video itaweza kufikia watu wengine ambao maybe watakuwa destiny ya Isaya. Na ukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakubariki. Asanteni sana. May I see you in our next episode. Mwenyezi Mungu awabariki.